Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Uzuri wa thamani bwana haichagui haibagui. Yaani popote show linapigika. Yaani watu wakielewa tu thamani inaenda hewani. Niko Pawaga, Iringa, Tanzania, na kilichonileta Pawaga wamenileta Tigo. Sasa hivi wanakopesha simu. Na ukitaka kukopa simu unatoa advance alafu unaanza kulipa bukubuku. Sasa wakati nimekuja kuuza simu mnadani Kimande kuuma baga, nikakutana na mwanangu mmoja akaniambia, Edo mimi na kitu bwana, mambo vipi?
Safi.
Mimi naitwa Edo Bashiri Tiger Mnyama. Mwanangu naitwa nani?
Naitwa Adamu Kasomo.
Adamu Kasoma.
Kasomo.
Adam Kasomo. Adam Kasomo ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Magombo, Iringa Pawaga.
Magombo, Iringa, Pawaga.
Ndio.
Ndio maskani yako.
Ndio.
Umezaliwa pale, umekulia pale, kila kitu pale.
Sawa kabisa.
Adamu ni mtoto wa mzee nani kwenye familia ya mama nani, na Adamu ni mtoto wa ngapi?
Mimi Adamu ni mtoto wa Sempululu, ni babangu ni Baraka. Kwa hiyo
Baba yako ni Mbaraka Mpululu. Wakina Yaya Mpululu ni ndugu zako?
Yule ni mjomba wangu, mimi ni mtoto wa Mbaraka Kasomo.
Ah, Mbaraka na Yaya wakoje?
Mtu na shemeji yake kabisa.
Ah, kabisa. Kwa hiyo Yaya ni baba yetu, ni mjomba.
Ni mjomba.
E bwana Mpululu Kamwene, leo niko na wewe bwana mjomba. E bwana, mwanangu alichumbia. Alivyochumbia akapata mchumba, harusi kesho, wauni wakapita naye. Yaani harusi si kesho eh? Wauni leo wakaondoka na mkewe, na amelipa mahali, kalipa kila kitu. Hii dunia ngumu sana. Welcome to the sexy show in town. Inaitwa Thamani. Tuko Kimande Pawaga. Adam, nataka nimjue Adam toka darasa la kwanza. Nisimulie Adam alikuwa kijana wa aina gani, amesoma shule gani?
Mimi Adamu nimeishara tatu.
La tatu. Naanza kujua sasa Adam kwa nini hajasoma. Tuanzie hapo hapo. Adam kwa nini aliishia la tatu? Sababu ya kuchunga ng'ombe au?
Mimi mwenyewe niona bora nichunge ng'ombe sababu ilikuwa ni akili ya utoto.
Adamu acha mieisho. Yaani hamna mtu alikushawishi, uliamua mwenyewe kwamba bwana mimi shule sitaki, nifundishe jinsi ambavyo unaacha.
Mwenyewe.
Unamwambia mwalimu, unamwambia mzee Mbaraka, yaani inakuwaje unaacha shule?
Nimwambia mzee Mbaraka.
Ukamuita, nisimulie ilivyokuwa.
Mimi nimwambia mzee mimi sitaki kusoma, nataka nichunge ng'ombe.
Akasemaje?
Akasema sawa.
Ah, serious?
Ni kweli. Serious.
Hapo wale Kulwa na Doto walikuwa wanasoma na wale waliotangulia walienda shule walikuwa au ilikuwa bado?
Wote ameenda shule.
Wewe unasema mimi sitaki shule. Sawa Adamu, ulikuwa mdogo. Akili yako ilikuwa inafikiria nini Adamu mpaka kusema naacha shule?
Mimi napenda kufuga, mpaka sasa napenda kufuga.
Ah, okay. Na kufuga nyumbani kwa mzee Mbaraka, tumejifunza kwa mzee Mbaraka au umeanza wewe? Umemkuta mzee anafuga?
Mzee babake alikuwa anafuga, za kwa sababu mimi mwenyewe nafuga sasa hivi.
Aha, kwa hiyo babu alikuwa anafuga, baba anafuga na wewe unafuga.
Ila mzee akaishiwa, lakini kidogo mimi nimeanza na mimi kufuga.
Ah, mzee zilikata.
Nzilikata.
Nini zilitokea mzee Mbaraka? Mzee Mbaraka unaachaje zinakata? Ilikuwaje?
Ni story ndefu sana, unajua.
Kidogo bana, nataka kujua bana kama zilikuwa nyingi zinakataje.
Kwa kifupi nasema labda alinywea.
Hebu niambie, mzee alikuwa na ng'ombe wangapi Adamu?
Alikuwepo kwenye 50 hivi.
50 Adamu.
Ndio.
Mwaka gani?
Kwenye sisi tunakuwa kwenye 2007 ambapo tumezikuta sisi.
2007.
Ndio.
Adamu unapata akili ile darasa tatu unamuona mzee ana ng'ombe 50.
Zaidi hapo.
Zaidi ya 50. Adamu, unajua ninachotaka kukijua? Zinapunguaga moja moja, sifua au igusa au inakuwagaje 50 mpaka 0? Niambie nini kilitokea?
Pale kuna zingine zinakufa, zingine anauza, ni migogoro ya pale na pale.
Ah, kwa hiyo kwingine kuuza zile familia. Adamu, lakini unajua ng'ombe nyingi 50 ni nyingi Adamu.
Ni kweli ni nyingi lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo Adamu ilikuwa zinaisha. Yaani ukiamka asubuhi unaona imepungua.
Ni kuuza sikunywea, kesho anapeleka tatu, kesho kutwa zinaongezeka zinapungua.
Na ukimwangalia mzee alikuwa anauza zile ng'ombe. Tuna shida ya maisha au tugimbi?
Tugimbi.
Kweli? Mzee Mbaraka kwenye tugimbi kiboko eh?
Kweli. Kiboko.
Mzee Mbaraka mtoto wako anakuchana huko atike kiboko.
Mzee babu akaanza kugawa mashamba, huyu eka moja eka moja. Kwa ukilima ndio hivyo, kama unadanga unadanga, baadaye ndio tukaanza na sisi uchungu wa kufanyeje? Wa kununua ng'ombe.
Ah, wewe babu unakumbuka alikupaga shamba? Alikupa ngapi?
Eka moja na nusu.
Watoto wote aliwagawia.
Hapana.
Kwa nini alipewa Adamu tu?
Mimi ni sababu napenda kuchunga.
Yani kwa sababu Adamu ni mtu wa kujituma, babu anamuelewa.
Ndio.
Adamu, toka darasa la tatu, nisimulie unavyofuga, nisimulie ulivyokuwa umeanza, nisimulie ulivyokuwa unaendelea, nisimulie changamoto ulizokuwa unazipata.
Mimi nimechunga baadaye nikaanza na mimi kulima. Niona wenzangu wanalima wanaenda saba saba wanahela. Nikababu Ilolo mpya.
Saba saba ndio wapi? Kuna nini? Kuna mnada au?
Inakuwaga ni sherehe ya wakulima.
Okay. Sherehe ya wakulima inafanyika huko.
Basi na mimi nikiwa nikilima naenda kule kutamba. Baadaye babu akanishauri hakuna nunua moja moja. Nikaenda hivyo na nani, baadaye akilima kwa maana mimi nikaanza kununua. Mpaka sasa maana na ng'ombe wanne.
Ng'ombe wanne. Ulianzaje wa kwako? Yaani uliachanaje na wadingi ukaanza wa kwako? Nisimulie.
Mimi nilima nikaanza kununua moja.
Aha, ulianza shamba kwanza. Shamba ilikutoaje?
Nilima
Ulianza kulima nini?
nianza kulima mpunga.
Ehe.
Baadaye nikanunua ng'ombe.
Mpunga wa kwanza ulilima eka ngapi?
Nilima eka moja.
Ikatoa gunia ngapi? Ulipata shilingi ngapi Adamu?
Nitoa gunia 15, nikatoa 5, nikanunua ng'ombe zingine nikala bata.
Subiri, unanichanganya Adamu. Ulinunua gunia 15.
Yani nilipata gunia 15.
Ulipata gunia 15. Gunia moja ukiuza inatoa shilingi ngapi?
Gunia moja maana ilikuwa natoa, tulikuwa tunauza kwa mpunga yani wa manani hujamenywa tulikuwa tunauza 70 70.
70 70. Kwa mwanangu ulikuwa na 70 mara 15. Ulivyoipata hiyo ulianzia wapi?
Hiyo hapo maana nitoa tu 300,000 nikanunulia nani ng'ombe.
Kwanza jumla ni shilingi ngapi hapo ukipiga mahesabu yote ilitoka?
Sasa tukipiga hesabu sisi wengine kusoma tujui.
Nimekuelewa. Kwa hiyo ukatoa 300,000?
Nikanunua ng'ombe nyingine nikala bata.
300,000 ulinunua ng'ombe mmoja.
Mmoja afu nyingine nikala bata.
Hili linapenda bata, umeona linavyosisitizia? Yaani kila saa bata tu. Ulikulaje bata? Yaani ilikuwaje? Na shilingi ngapi ilitumika kwenye bata?
Ni nyingi sana, tuweze tukapiga hesabu.
Kweli? Sasa mwanangu umepata mtaji hela nzuri unaenda kula bata kweli Adamu?
Si unajua mwakani tena utalima.
Kwamba mwakani utalima utapata.
Ndio.
Adamu, ulinunua ng'ombe ngapi ule mtaji wa kwanza?
Ng'ombe moja.
Mmoja. Shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Hiyo ni mwaka gani Adamu?
Hiyo ni 2017.
2017. Nisimulie baada ya kupata ng'ombe mmoja maisha yaliendeleaje? Mimi nakusikiliza wewe.
Maisha yaliendelea vizuri. Nilienda hivyo na maana unachunga unaiangalia moja.
Mmoja tu.
Kwa hiyo mwaka wa pili nikanunua tena. Tena baadaye ikawa malisho ni magumu, tukaenda sehemu hiyo inaitwa Matarawe.
Ina maana mlihama.
Tulihama tena kule zikaenda zikafa ng'ombe na za kwangu zikafa. Tena nikaanza kununua upya.
Oh. Subiri. Unavyoenda Matalawe walikuwa ng'ombe wameshafika wangapi?
Mimi walikuwa wapo wawili, ila babu alikuwa kwenye 100 na nusu.
Wawili. Kwa hiyo ulikusanya ng'ombe wa kwako na wababu.
Tulichanganya maana
Ukaenda nao kuchunga. Nini kilitokea?
Kule ilikuwa ni hali mbaya ya hewa, maana kulikuwa kuna baridi.
Okay.
Joto ilikuwa hakuna.
Wewe wa kwako walikufa wawili, wababu wangapi?
Wababu ni wengi, ni wengi sana.
Kweli? Zaidi ya 20 30.
Zaidi.
Mama. Babu si walimchanganya hapo kidogo?
Walimchanganya.
Ndio mwanzo ulianza kufilisika nafikiri, eh?
Hapana, ndio hivyo, ni changamoto za ufugaji.
Kawaida yani kwenye maisha. Nisimulie mara baada ya hapo nini kilifuata? Wale walikufa wale ng'ombe wawili. Tukaanza upya. Ulirudi shambani kulima au?
Nirudi kulima.
Ikaja ukapata eka ngapi?
Nilima nikapata gunia kama zile zile tena nikanunua hata moja. Lazima uanze mwanzo tena.
We upya. Hapo napo ulipiga bata au ulikausha?
Bado nilipiga ila kidogo.
Mwanangu anapenda bata huyu. Kwa hiyo mara ya pili ulinunua ng'ombe mmoja, si ndio?
Ndio.
Haya, nisimulie baada ya huyo alikufa tena au?
Mpaka sasa bado yupo.
Ehe, baada ya hapo nini kilifuata? Kwa hiyo alipatikana yule mmoja. Uliongeza mwingine?
Niongeza wakawa wanne, lakini sasa baadaye zikizaa maana napunguza kidogo, nauza basi nafanyia mengine.
Unauza. Leo wako wangapi?
Sasa wako pamoja na watoto wako 8.
Wako 8. Adamu ameanza mahusiano ya mapenzi mwaka gani? Anakumbuka?
Nakumbuka.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2017.
2017. Nikumbushe Adamu, mwanamke wako wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Mlikutana wapi?
Sasa ni mke wa mtu sasa, hatuwezi tukamtaja.
Alishaolewa.
Aishaolewa.
Kwa hiyo walikupola maana. Maana Adamu ukiona mtu alikuwa demu wako, afu ameenda kumuoa watu wengine, maana wamekupola.
Wamenipola.
Na ukipolwa kuna mawili, Adamu mgaya magobole au kukitanda tototo.
Magobole pogale kidogo. Ila mwaka jana ndo nilichumbia.
Kwa hiyo yule wa kwanza alipole. Kwa yule wa kwanza mlishindana.
Nilishindana.
Nini ilikuwa tatizo akaamua tu?
Alikuwa ni muuni kidogo.
Okay. Sasa tusiharibu ndoa ya watu, usitaje. Maana huko sikaolewa huko. Huyo alikuwa wa kwanza. Alivyokushinda ukaachana naye.
Mwaka nikatulia kama 2017.
Hiyo ilikuwa mwaka gani? 2017. Nisimulie sasa 2017 ulimpata nani, ilikuwaje kwenye kumpata?
Hapo nilitulia mpaka mwaka jana 2020 na
2022.
mwaka jana 22 nikapata mchumba.
Kutoka 17.
17.
Kutoka 17 hadi 22 ulikuwa unakaa peke yako Adamu, acha unia bwana.
Nilikuwa nakaa kabisa.
Kabisa. Kwani Adamu ilikuwa kwa lazima au mwezi wa Ramadhani?
Hamna.
Sije kwa Kwaresma au mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ulikausha mwanangu 2017 mpaka 2023.
Ndio.
Ndio ukaja kutafuta mchumba. Niambie 2000 na no 2022, si mwaka jana?
22.
Nisimulie ilikuwa mwezi wa ngapi, mlikutanaje na binti? Taratibu nikuelewe.